Na sasa Marekani kwa sasa imepata rais mpya wa 47 ambaye ni Bwana Donald Trump.
Sawa.
Na miongoni mwa mambo ambayo Donald Trump amekuwa akiyafanya kama unavyoona hapo ni zile wanaita executive order ambazo sasa amekuwa akisaini, na baadhi ya mambo ni kama vile kukataa Marekani kuwa sio taifa la nini, amini ushoga hawataki.
Sawa.
Kwa hiyo yamesema jinsia mbili tu, jinsia ya kike na jinsia ya kiume.
Kiume. Sawa sawa.
Umeona hayo, sawa. Na pamoja na mambo mengine, na hata sasa hivi anapitisha sheria nyingine ya wanandoa wanapopeana talaka, yani hakuna hiyo ya kusema eti mtakula paso, kwa sababu amesema kuwa wanawake wengi kule ni wafanya biashara, yani wanataka olewe na tajiri ili baadaye amwache ili wagawane zile mali. Kwa amesema yes, kwa amesema na hii na yenyewe ataiangalia kwa upya.
Kwa wanakuwa na malengo maalum.
Yes. Sasa mojawapo ya executive order ambayo na yenyewe ameweza kuisaini ni hii ya Marekani kujiondoa kwenye shirika la afya duniani. Na kwa sababu kumbuke, Marekani kwa madai ya Donald Trump ni kuwa Marekani ina watu milioni 334, lakini wao walikuwa wanachangia kama asilimia 19 hivi, kwa sababu kuna mataifa mengine pia, lakini wao wachangia kama dola milioni 400 wanalichangia shirika la afya duniani. Lakini China yenye watu bilioni 1 na milioni 400 yenyewe inatoa dola za Kimarekani milioni 39. Kwa akasema hamuoni kama hii ni kuoneana? Hii ni kuwa tunaoneana, lakini kikubwa zaidi ni kuwa alililaumu shirika la afya kwa kuto kudili vizuri na COVID.
COVID.
Yes,
COVID 19.
wakati ule na akasema waliendeleza propaganda ya China kwa sababu kama unavyojua tena tupo kwenye ulimwengu wa multipolar system. Lakini sasa mimi hii ikanipa kitu kimoja, kwa sababu watu wengine wakawa wanajiuliza kuwa kwa ina maana, kwa sababu kumbuke mataifa ambayo yameathirika maanake haya mataifa yanakuwa ina maana sasa zile dawa walizokuwa wanapata zile za kufubaza vile virusi vya ukimwi, je, wataanza kununua hizi dawa? Umeona, na watu wengine wakaongea hivyo, lakini ukweli sio hivyo, kwa sababu pia hizi executive order watu wajue kuwa sio ndio imepita moja kwa moja, maana ni lazima itaenda tena kwenye bunge la Marekani ili jaribu kupitia kama yes, ijadiliwe kwanza, kama ni kupitishwa itapitishwa, kama sio kupitishwa basi haitapitishwa.
Jadiliwe kwanza.
Lakini mimi nikaona hii, kwa nini isitupe changamoto sisi wa Afrika sasa kuwa wataalamu wetu waingie maabara wakae wajue, je, tutatumia dawa gani kudili na magonjwa ya Afrika, kwa sababu huu kwenye huu mwanya huu ambao wanaona Trump huu ameutoa ndio ungekuwa mwanya mzuri kwa sisi nchi zetu za Kiafrika. Na ndio maana sasa hapa unaona mtu kama Ibrahim Traore ni kama alijua kinachokuja mbeleni. Ndio maana umeona yeye amedili sana kujenga hospitali ambazo ni uhitaji kutoka nje ya Burkina Faso uende ukatibiwe India au uende ukatibiwe huko Ulaya au uende ukatibiwe Marekani. The best hospital anajenga pale pale. Lakini kwa sababu amejenga kuna hospitali moja pale kwenye mji fulani unaitwa Bobo Dioulasso na amejenga hapo hiyo hospitali, ni hospitali ya kisasa kama unavyoweza kuiona hivyo. Yaani ukiangalia ni kama hoteli ya 5 star. Na yes, na ni kubwa na ina uwezo pia wa kulaza wagonjwa 500 kwa wakati mmoja.
Na ni kubwa kweli.
Umeona?
Burkina Faso hapo.
Burkina Faso hapa. Lakini kwa nini tunaongelea Burkina Faso?
Sawa.
Kwa sababu ni taifa ambalo lilikuwa liko nyuma sana. Maana mwingine anaweza kusema mbona uongelei mataifa ya Afrika yaliyoendelea? Lakini naongelea kule kwa sababu walikuwa wako nyuma sana. Sasa na pia vile vile ukumbuke pia wanatengeneza dawa sasa za kwao, kwa sababu unajua ukishafika kwenye hatua hiyo aliyofika Ibrahim Traore, maana yake kuna vitu vingi sana utahitaji uvifanye mwenyewe, huku ukiwaambia wale waliokuwa wanawako kama yeye anavyowaambia kuwa sasa hebu tuacheni kwanza, tufanye kwanza mambo yetu sisi wenyewe.
Ehe.
Umeona? Sasa ndo kama hivyo sasa unaona watu wakaanza ku nini Trump orders freeze hiyo HIV treatment funds na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio mambo ambayo sasa watu wana, sasa mimi nadhani ingekuwa ni nafasi yetu sisi wa Afrika na wataalamu wetu wa Kiafrika, matabibu wetu wa Kiafrika waje kwa pamoja kuanza kutengeneza Dawa ambazo sasa dawa hizi ndo zitakuwa suluhisho kwa matatizo yanayoikumba Afrika au magonjwa yanayoikumba Afrika, kwa sababu Afrika imekuwa na magonjwa mengi.
Afrika, sawa.
Kuna magonjwa mengine ya msimu, na yote haya ukiangalia Bwana Deogratias Festo wagundua ni magonjwa ya kuletewa. Hatukuwa na ukimwi mwanzo. Tuliambiwa mwanzo kuwa Waafrika wanaumwa ukimwi kwa sababu wanakula nyani, kwa sababu kuna watu wana utaratibu huo wa hivyo kula hizo nyama za nyani. Mfano kama Kongo huku kuna watu wana utaratibu huo. Na ukiangalia sasa kwenye msitu wa Amazon kule Brazil, kuna jamii zinaishi kule na nyama yao ni nyani, lakini wao hawaugui ukimwi. Sasa tukawa tunajiuliza ni nyani wa Afrika tu ndio wana ukimwi, lakini kumbe matokeo yake walikuwa wanataka kuleta kupitia vyombo hivyo vya habari vya kwao, wakawa wanataka kuleta hiyo propaganda ili ijulikane. Ndio maana mimi niliwahi kukuuliza wakati fulani hapa hivi, yes, ifanye kuwa kweli.
Waifanye kuwa kweli kabisa.
Ndio maana niwahi kukuuliza wakati fulani ni kuwa Waafrika wana dhambi sana, kwa sababu hujawahi kuona huko upande wa mataifa haya ya huko magharibi ukaona mtu amekonda na ukimwi kama jinsi ambavyo Afrika inavyokuwa.
Sawa.
Na ukiambiwa unaambiwa ni kwa sababu ni hasira ya Mungu, Mungu amekasirika. Kweli tunajua zinaa ni dhambi na zinaa
Na wanajua
ndio.
kuipublish sana kwa mataifa ya Kiafrika ugonjwa huu, lakini kwa wala
Yes. Yes. Lakini sasa si unajua tena na kupitia dini the way zilivyokamatwa akili zetu. Na ndio maana unaweza kuona mtu anaongea kitu ambacho yani wewe mwenyewe unafikiria huyu mtu kweli amesoma kweli? Unaona, kwa ndivyo hivyo. Sasa ndo mimi najiuliza Afrika sasa, kwa nini kwenye wakati huu wa ndugu yetu huyu Donald Trump, wakati huu anapokuja kuleta sasa haya mambo na kusema kuwa sasa, maana kumbuke executive orders ambazo amesaini ni nyingi na mambo kadha wa kadha, lakini mojawapo likiwa ni hili. Kwa nini sasa na sisi wa Afrika tusiseme okay, kwa sababu sasa kule wamesema hawataendelea tena kufadhili kwenye hili swala, sisi inabidi tuingie basi kutengeneza nini? Tutengeneze dawa zetu ambazo dawa hizi tutajua kabisa, maana mimi hainiingiage akilini. Yaani huyu mtu amepiga hatua ya kuweza kufubaza vile virusi vya ukimwi, lakini ameshindwa kuongeza hatua moja kuviua kabisa. Yaani hiyo mimi mbona hainiingiagi? Sijui labda wewe mwenzangu itakuwa wewe labda inakuingia.
Kwamba amejaribu kuvifubaza, amefanikisha.
Yes, amevifubaza. Amevififisha. Umeona hivi virusi vya ukimwi. Na wakuta wale watu ambao ni waathirika wa nini wa ugonjwa huu wanatumia madawa, dawa ambazo watakiwa watumie kila mara kwa mara. Je, tumekosa wataalamu wetu wa kuja kufanya utafiti waweze kujua kuwa hivi huyu kirusi tutamuuaje uaje, huyu kirusi tutamuondoaje hapa, yani aondoke jumla, yani sio ile kumfubaza, yani aondoke jumla, kwa sababu historia ukifuatilia ina sorry, historia inatuambia kuwa Waafrika tumekuwa tukitibu magonjwa mengi sana tangu miaka hiyo. Waafrika tumekuwa tukitibu magonjwa mengi mno, ambayo magonjwa haya mengine hata leo hayapo hayo magonjwa. Inawezekana zamani kulikuwa na magonjwa mabaya kuliko hata yaliyoko hivi kwa sasa hivi.
Kuliko sasa.
Na tumekuwa tukifanya hivyo, historia ndivyo inavyotuonyesha. Lakini je, uwezo huu tumeupotezea wapi? Ni kwa sababu ndio ile nilikwambiaga kuwa tukaletewa elimu ambayo elimu hii sasa ikawa inatengeneza watu ambao watakuwa wanafanya mambo ambayo ukijaribu kuangalia hauoni kuwa je, yani impact ya hawa watu pamoja na haya yote waliojifunza, pamoja na hivi vyote, je, kwa nini sasa? Ndio maana wakuta Afrika sasa inazalisha maprofesa ambao wanashindwa kuelewa kwa nini Afrika ni masikini na wakati imejaa rasilimali.
Sawa.
Na wao wenyewe ukiwauliza watakwambia hatujui, lakini ni msomi, ni profesa huyu mtu. Unaona? Haya inazalisha madaktari ambao wanashindwa kuelewa ni kwa nini tumeshindwa kumaliza ugonjwa wa malaria.
Sawa.
Kwa nini Waafrika wengi wanakufa na malaria huku Afrika? Wameshindwa kuelewa. Ni kwa sababu hatuwalaumu wao, tunalaumu mifumo iliyowakuza, mifumo iliyowakuza ya elimu. Ndio maana huku wakatuletea kitu kinajulikana copy of education, elimu ambayo unakuta haikusaidii wewe kutoka pale ulipo.
Sawa.
Yani ni elimu tu hivyo, yani kwa sababu waliandaa yes, waliandaa mitaala kwa ajili yao wenyewe.
Elimu ya kukumbuka.
Umeona, yani uweze ukaniambia elimu ile aliyokuwa anaitumia mtawala anakuja kuitumia mtumwa, elimu ile ile anapewa hiyo hiyo elimu. Hii ni kumwandaa huyu mtumwa aendelee kuwa mtumwa, kumtumikia huyu mtu. Na ndio maana utaona huku watu wanajua ukisoma huku mfano ukasomea kwenye hii kozi ya utabibu, ukienda kwenye mataifa yao kule magharibi hawatambui kama wewe ni msomi, inabidi uingie tena uanze kusoma tena.
Uingie darasani kwanza.
Sasa unakaa unajiuliza, hii elimu si ndio nyinyi mlituletea Afrika?
Ndio mlituletea.
Sasa kwa nini hamtaki kutambua tena? Yaani, ukitaka ufanye kazi kule ni lazima tena wakuingize kozi kule. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Ndio maana sasa tunasema, je, wako wapi sasa wataalamu wetu? Tupitie kwenye mwanya huu huu wa Donald Trump kama Ibrahim Traore alivyopitia kwenye huo mwanya. Tupitie hapo hapo kuwa jamani, si mmesema sasa huku ndivyo hivyo, basi ngoja sisi tuangalie namna yetu ya kufanya ili tutengeneze dawa, kwa sababu siku zote kwa ukisema nataka kutengeneza dawa lazima wakuambia hapana, unapigwa pini, unaambiwa hii hapana.
Unapigwa pini kwanza.
Wewe hii bwana, hii usifanye. Sasa je, kwa nini tusipitie kwenye mwanya huu? Kuna wakati fulani niwahi kukuambia kuwa matusi ya Donald Trump yasitufanye sisi tujisikie vibaya, ila yatupe kutafakari kwa nini tumetukanwa. Mbona Donald Trump hatukani wa China? Mbona Trump hatukani wa Hindi? Mbona Trump hatukani wa Rusi? Kwa nini ni Afrika anatukana wa Afrika? Maana yake tuna jambo la kujifunza kwenye haya matusi. Hata kwenye hizi executive order alizozitoa tuna jambo pia la kujifunza. Tuje pamoja wa Afrika tuseme sasa, kwa sababu hii tudili na watu wetu, kwa sababu Mchina anatibu watu wake. Kumbuke Marekani anatibu watu wake, Ulaya wanatibu watu wao. Sasa sisi wa Afrika tunawatibuje watu wetu? Manake tuingie sasa ndani tuseme sasa na sisi tunatakiwa tuangalie ni dawa gani ambayo sasa tutafanya namna. Na naamini wataalamu wapo, ila tu huwa hawajitokezi. Maana sasa unajua tena unajua dawa bwana ni biashara. Sasa ukija ukisema mimi bwana na hii kwa hiyo ndio maana unaona unapigwa pini.
Ni kweli. Na mtu hiyo.
Kwa hiyo ni kama nilivyokuwa nakuambia, walisema HIV imeanzia iko Afrika kwa sababu Waafrika wanakula nyani. Lakini hiyo huo ukanda wa Kongo waliokuwa wanakula nyani walikuwa hawajaathirika na ukimwi. Ukumbuke hilo. Walikuwa ukimwi hawajaathirika nayo. Na
Na kuna nyani.
Na ni wala nyani. Sasa wakaona hawa tunafanyaje hapa? Kabidi sasa Ebola iende pale. Na Ebola ile wakasema Ebola inatokana ni ugonjwa wa nyani. Yaani ukimwi ulikuwa wasema ugonjwa wa nyani. Mnakula nyani ndio maana mnaathirika. Haya, ikaja Ebola upande huo wakasema ni ugonjwa kutokana na nyani. Kwa hiyo imekuwa wakati mwingi sana Afrika inakuwa kama ni sehemu ya kufanyia majaribio. Experiments zinafanyikia Afrika, wajue je, hii itafanyaje.
Afrika.
Sasa na sisi huko Mungu ametubariki, miili yetu ni miili ina nguvu tofauti na jamii zingine, ni miili ambayo inastahimili magonjwa, ni miili ambayo inastahimili hali za hewa. Ndio maana unaona sasa Mungu anatusaidia. Sasa swali, wako wapi wataalamu wetu? Na wao waje, tuende na hiyo hiyo kauli ya Donald Trump, hiyo executive order aliyoitoa kuwa anaiondoa Marekani kwenye ufadhili wa kufadhili shirika la afya duniani, kitu ambacho kimewapa wasiwasi watu kuwa kwa ina maana sasa hizi dawa za ARV zitaanza kuuzwa wakati watu walikuwa wanapewa bure.
Unapewa bure.
Yes, sasa hapo kwenye kupewa bure ndio na sisi tuanzie hapo hapo sasa, kwa sababu jamani, mtatuzia dawa basi ngoja na sisi tufanye utafiti wetu, tuangalie ni dawa gani itakayowafaa watu wetu, kama mwamba pale Burkina Faso anavyofanya. Maana yeye uwezo ukatoka nje ya Burkina Faso, amejenga hospitali ya kisasa, ameleta vifaa vya kisasa ambavyo yani ndio hivyo matibabu unaweza kuyafuata nje ya Afrika, lakini yeye ameleta wapi? Ameleta hapo. Kwa hiyo ingekuwa ni kote, hususani kwenye yale mataifa ambayo yameathirika sana na ukimwi. Mataifa yaliyoathirika sana na ukimwi ni kama Afrika Kusini. Umeona kuna kitu wanaita kule huo ukanda wa hiyo nini, ukanda wa jangwa la nini ile huko, amini huko kusini mwa Afrika.
Kusini, SADC.
Yes, huko kuna kitu kinajulikana kama BLS states. B ni Botswana, L ni Lesotho, S ni Swaziland. Haya mataifa pamoja sasa na Afrika Kusini yenyewe ni mataifa ambayo utafiti umefanyika unaonyesha yameathirika sana na nini, na masuala haya ukimwi.
Afrika Kusini.
Kwa hiyo tuanze Kufanya utafiti, tupitie hapo hapo kwenye hiyo hiyo channel ambayo Trump ameifungua, tuanzie hapo hapo, tuseme sasa basi na sisi ngoja tudili na watu wetu, kwa sababu Afrika ndio mahali ambako kumekuwa na dawa za asili, kumekuwa na tiba asilia. Umeona, Afrika ndio mahali ambapo kumekuwa na virutubisho vingi ambavyo hata watu wa nje huwa wanakujaga kuchukua huko. Kwa hiyo mimi niongee kwanza mpaka hapo kwa habari hii ambayo nitaka tu kutoa kama update ya Marekani.
Sawa. Safi.